Vipi dada yetu wa Igunga, Simoni Udangani, mbona alishapata mchumba eh? Yule fundi gereji sikamteka bibie.
Aliachiwa mtoto.
Ehe.
Baada ya kuachiwa mtoto akaa naye, lakini akaja akaolewa na mtoto. Kabisa, true story.
Okay.
Lakini alivyolewa na mtoto ndo wao kukaa sana.
Bwana sema Stamina aongee kabisa wala Stamina.
Hebu ongea naye wewe.
Eh?
Inakuja kuja.
Yaani kama tungepata hizo idea kabla hatujaandika, tungeweza kuandika nyimbo nyingine nzuri zaidi. Sasa mashabiki wana uwezo sana wa kufikiria
Siasa hizi.
Sana.
kiukweli.
Ni Mr. Countdown Millard Ayo, Millardayo kwenye On Air with Millard Ayo. Niko na my brothers Rostam. Bana Roma Mkatoliki pamoja na Stamina. Mambo vipi wazee?
Kama kabla.
Shwari?
Fresh.
Alhamdulillah.
Bana, mwaka mmoja uliopita ndo mwaka ambao ni kama ndo mliachia, kama mwaka mmoja umepita ndo ngoma yenu ya mwisho ilitoka. Rostam, ndio?
Kitu kama hicho au kama miezi 11.
Miezi 11.
Last release ilikuwa Oktoba.
Oktoba.
Oktoba last year.
Sawa sawa. So September mmetuachia dude jipya linaitwa Kijiwe Nongwa featuring Nay wa Mitego.
Ya, Kijiwe Nongwa ndo comeback ya Rostam kwa 2019 imetoka Septemba, leo ina siku kama siku 6.
6 hivi. Imetoka September ya 20.
Septemba 20 imetoka Kijiwe Nongwa.
Kwenye interview sijamuona Nay mkiwa naye, lakini kwenye ngoma mmempa featuring.
Bahati mbaya au nzuri, wiki 2-3 zilizopita naye alikuwa ameachia nyimbo yake Vua Nguo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo naye ana race za media tour na sisi tunakuwa tuna race za media tour. Tumemshirikisha akiwa tayari naye ana nyimbo yake. Kwa hiyo anakosa time pia ya kujiiba na kufanya interviews. Na kwa sababu tayari naye pia anapambana na ngoma yake ambayo ametoka kuirelease.
Okay. Okay. Sawa, Kijiwe Nongwa ina views zaidi ya 800,000 ndani ya siku 6 peke yake kwenye YouTube.
Ina 900,000.
Ina 900,000 sasa hivi.
Yaani sasa hivi ulivyoniambia nimetoka kuangalia ina 900,000.
Ina 900,000. Hamjawahi kuwa na rekodi yenye views nyingi ndani ya muda mfupi namna hii.
Tumewahi.
Kweli?
Ya zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara moja.
Parapanda ilikuwa
Ilienda vizuri zaidi.
siku ya kwanza inaweza ikashoot mpaka 300,000. Kwa sababu kama Kijiwe Nongwa siku ya kwanza nadhani imeshoot kama 300,000 hivi. Alafu from there ndo inakuwa kila siku lazima ipige laki. Kwa yani hapa hata itokeeje lazima kesho milioni, yani hiyo ni uhakika kabisa. Ambayo inakuwa ni one week.
One week milioni.
Kwa hiyo nadhani kwenye Parapanda na hii records za tofautiana, sema hii kama imezidi hivi kwa sababu ina mapokeo tofauti, tuna hiyo views ina mapokeo mengine makubwa tofauti.
900,000 ndani ya siku 6.
Yeah man.
Bana, vyote vilivyosikika kwenye Kijiwe Nongwa, mmevisema kutokana na matukio ya ukweli.
Yawa. Of course, tuimbe uongo.
Bana sema Stamina aongee kabisa wala Stamina.
Hebu ongea naye wewe.
Yani unajua issue ni kwamba cha kwanza sisi hatujamtaja mtu. Yani hilo ndo la kwanza.
Sema headlines zao mnazo.
Sisi hichi ni kijiwe. Kijiweni kuna story nyingi tunaongea. Kwa hiyo perception ya mtu ya kuona katajwa hiyo ni yeye, lakini sisi hatujataja mtu. Sisi kwa sababu kwa mstari wote ambao tumeuandika humo ndani, sisi ni watu wa sanaa.
Okay.
Kwa kama ni watu wa sanaa basi tunajitahidi sana sanaa yetu iweze kufika katika macho mawili ya sanaa. Kuna jicho moja linaonaga moja kwa moja kitu kama kilivyo, na jicho lingine ni lazima ushughulishe kidogo ubongo. Kwa hiyo sisi tulipenda sanaa yetu iwe kwenye njia ya kujificha.
Okay.
Kwenye njia ya kujificha, lakini wewe msikilizaji, wewe ndio utapata majibu yako mwenyewe binafsi baada ya kutusikia sisi. Japo sisi hatujamaanisha unachokidhani wewe.
Okay. Okay. Na najua wasanii kufanya collab ni jambo la kawaida, yani kumleta nani sio akajua ngoma hii, lakini kama mlivyofanya collab na Nay wa Mitego ni kama mmejichagua, yani kama mlijua, yani kwa sababu ni character ambazo mko sahihi. Ilikuwa ni idea yenu, mliwaza au kuna mtu aliwaambia?
Ilikuja tu wazo, najua mkapiga picha mkaonekana hapa Stamina, hapa Nay, Roma katikati. Yani ukiitoa tu duniani, yani mtu akiona picture anasema yani hapa kuna kitu, umeelewa vizuri kwa sababu ya hiyo characters ambazo umezisema. Hatukuwaza msanii wa pili wala watatu kiukweli. Yani wazo la kwanza lilikuja tu Nay. Wazo la kwanza tulivyomaliza ile kazi, kwa sababu kazi imepita kwenye mikono mingi. Ilianzia kwa Bin Laden Tongwe Records, akafanya beat, lakini kufinalize kila kitu tulienda pale Touch Sound kwa Mr. T Touch. Kwa ilivyokuja kwamba chorus tunafanyaje, wazo la kwanza lilikuwa tufanye wenyewe.
Okay.
Yani Roma na Stamina tuimbe chorus kama tulivyoimba verse. Lakini ikaja kwamba no, tutarudia kama project zilizopita, ita sound kama hivi ama vile, tujaribu kitu tofauti. So huwezi amini kwenye tofauti yani ya kuwazwa msanii mwingine yote.
Ilitokea tu coincidence, Stamina kawaza Nay, mimi Nay, Titach Nay, ilikuwa kama usiku saa 8 hivi nadhani. Tumcheki kesho? Hapana, hem tumvutie waya leo. Huyu akisikia kuna ROSTAM na anataka waje, anawasha ile Prado yake sasa hivi. Kwa hiyo ndio kilichotokea, akavutiwa waya, akasema kateni simu, niko njiani. Kwa saa 8 kama nusu kweli, kama 9 kasoro akawa kashafika pale kwa Touch. Tukaanza na kilichoimbwa tulikishare wote. Stamina aimbeje, aandike vipi, unanielewa vizuri. Though part kubwa alifanya yeye. Kwa hiyo siku ule ule akawa kashamaliza kile kitu. Ikaja idea afanye verse, hapana. Chorus inatosha, lakini aongeze kitu, ndo akaongeza kale ka hook ile kama bridge ile. Akaiongeza ile pale, tukasikiliza tukaona poa, twendeni tukalale, kesho tutasikiliza vizuri, kama kuna cha kuongeza ataongeza. Kwa hiyo ndo jinsi ambavyo naye aliingia, na nadhani haraka haraka tu ni theme ya nyimbo. Haisoundi kwamba kuna bebe moja ije iimbe beat inavyopiga ile Aladdin, hatukuona ina sound hivyo, au aje mwimbaji aimbie juu yake, hatukuona ina sound hivyo.
Okay.
Ilikuja tu Nay kutokana na aina ya nyimbo ilivyo, jinsi tulivyopita. Tumewaza pia jukwaani. Nay ni msanii mzuri sana jukwaani, yani tulipicture kwa ukubwa sana ile nyimbo, ndio maana tukaona Nay anafiti.
Okay. Yeye mwenyewe hakutamani verse.
Hivi alionyesha kutamani verse kweli?
Kwa sababu vitu vilivyoimbwa, yani tungebishana watu watatu sijui ingekuwaje.
Sasa sijui angeimba ingekuwaje, tungebishana watu watatu, dialogue ya mtu mbili.
Sidhani kama ingekuwa kizazi. Kwa hiyo tukaiacha jinsi hivyo hivyo kama ilivyo, lakini all in all tulichokitaka sisi ndio hicho hicho ambacho naye amekifanya. Si hatukutaka afanye verse, tulitaka afanye tu chorus na hook.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwenye YouTube kuna zaidi ya comments 3500. Na comments nyingi za mashabiki pia. Kuna wale ambao waga wanaomba likes, nipe like kama unataka na wewe Nay wa Mitego wajiunge na ROSTAM. Nadhani mmeziona hizo.
Mimi naitaga wananunua, yani wanaichukua title. Unaweza kuweka title yako pale umefanya kitu, alafu kuna mtu kwenye comment anaweka naye ka title kake, alafu watu wanaanza kucomment chini yake. Yani watu hawaendi kwenye ule mchongo ule topo, wanakuja kwa kiee man.
Wanakuja kwake. Amjawaza?
Watu waliomba chorus.
I know, yani hawa baadhi ya mashabiki wengi wanaonekana kama wanataka pia Nay wa Mitego wajiunge kwa sababu karakta zenu zinashibana sana.
Nimesoma, nimeona. Nadhani wazo zuri ni kufanya out of watu wanavyo expect. Unajua wanasema fupi lakini tamu. Zipo comment nasema bwana mkipiga verse 3, yani mtu anaona kama kuna vitu vingi sana bado vya kuongea. Lakini sisi tujaribu kufanya ni ku create music, afu Nay afi wala si atufi. Yani tunaingia tu studio tunatengeneza Kijiwe Nongwa part 2 au tunaifanya remix. Kwa hiyo nadhani kuna nafasi nyingi sana za kuweza kufanya. So sitaki kuona kama tuna disappoint watu kwamba Nay lazima apate verse. Mimi naamini alichokifanya kinatosha. Angeweza kufanya verse pia afu watu wangesema da, sema hapa mngemuongezea na fulani.
Okay, kundi wanamaanisha, mashabiki wengi pia wanamaanisha kundi, yani kwenye ROSTAM, kwa sababu Nay ni karakta yake kabisa.
ROSTAM aingie Nay. Hatutawezana bwana.
Kwa nini?
Tagombana sana pale pale Bugana likija pale. Pale hela itakapoingia. Mimi na Stamina tu wenyewe shughuli tunayo kila siku. Tukamuingiza na Nay tunaweza tukauana kabisa kundi list. Wala ili kundi la hip hop halijafikisha wiki moja. Limekufa ndani ya siku 3, you understand?
Okay.
Nadhani kwa sababu hata mimi na Stamina pia ime rise up tu kwamba ni kundi, lakini haikuanza hata hivyo, you understand? Nakumbuka sisi kundi.
Sisi nyie sio kundi mpaka sasa hivi.
Sio kundi bwana, watu tu yani imeenda tu mpaka watu wameifanya imekuwa kundi, lakini sisi tulivyoanza ile Stamina na solo project, mimi na solo project, tulikutana tu tukapiga duet 2 3, ndo kama watu wakaikachi hiyo, you understand? Sasa hivi Roma unaweza kaenda kwenye show, mwanao yuko wapi? Sio tu kwenye show mbali, mimi naweza nikaendesha gari mkoani naenda kumsalimia Mama Ibra Tanga, nakamatwa na traffic, anafungua siti ya nyuma, yuko wapi yule mwenzako? Imefikia huko yani wanahisi kama popote, sio mwenzangu mke wangu, mwenzangu Stamina. Kwa hiyo imefikia kwamba popote wanapomwona Roma wanahisi Stamina naye yuko hapo, kitu ambacho kila mtu alikuwa na solo project zake.
Yeah.
Kwa hiyo na tunataka iendelee, watu waamini hivyo kwamba kuna Roma kama Roma, Stamina kama Stamina. Tukikutana ndo tunatengeneza ROSTAM. Hatukuanza kumuongeza mtu mwingine. Sema naona kila tunayefanya naye collab watu wana suggest tumuongeze. Last year tulifanya na Maua Sama.
Maua Sama.
Yokote remix tumefanya Kibamia, yani watu wanakuambia kabisa bwana iteni Rostamau.
ROSTAM Mawe.
Muongezeni na kenye kabinti kakitazama kama kanatamani hivi kaekwe kwenye kundi. Lakini nice sisi wawili tu tunatosha.
Okay, ameshawahi kupata request lakini msanii labda anataka bana, mimi bana nimeona Combination yenu ni noma, yani mimi nataka ni join, yani niingie kwenye force. Ushapata request?
Zinakujaga kama hizo tu za mashabiki kusuggest, lakini
Ah, okay.
Ile yenyewe kabisa.
kusema kwamba eti yenyewe wenyewe kabisa kwamba msanii anataka kuingia Rostam, hiyo
Wasanii nao unajua wabishi, mtu anaitamani lakini hawezi.
Asemi.
Ukimzumu unaona wewe huyu hata huyu ukimgusia tu hivyo unaonaje uje huko? Kama upepo asubuhi huyu hapa, you understand? Yeah.
Kwenye dakika 3 na sekunde 45 za Kijiwe Nongwa kuna mistari mingi sana. Mingine watu wataruka nayo wenyewe wakicheck nayo YouTube. Lakini kuna mstari mmoja unasema, Stamina unasema alikuja kama Masihi tukamchangia sadaka. Tukamuona nabii na bado akamlaza muumini kifo cha mende. Roma akamalizia kule. Line ni ya nani? Kwa sababu nimesema hii ngoma inatokana na matukio.
Line za kwetu.
Line za kwetu. Wa siasa wewe.
Za nani?
Line za kwetu sema tumeandika wenyewe.
Kwamba tumeandika wenyewe.
Sema sasa ndio kama nilivyokuambia. Kwa mfano mimi mtaa naokaa. Sawa, mtaa naokaa mimi kuna mchungaji wa namna hiyo.
Okay. Okay.
Kuna mchungaji wa namna hiyo na ndo matukio yote niliongea hayo ndo yao anayofanya. Sijui kama wewe umemwaza nani.
Oh.
Lakini mimi mtaani kwangu napokaa kuna mchungaji wa namna hiyo.
Ah, okay.
Alikuja kama Masihi tukamchangia sadaka.
Nyinyi kama watu wa mtaani yani, waumini ambao mnasali kanisa lake.
Ya kama watu wa mtaani, waumini ambao tunasali kanisa langu la mtaani. Tukamwona nabii alishua siku ya Pasaka, tukamtolea nadhaka ili kanisa lijenge. Basi na mwisho wa siku
Ka disappoint.
Sawa.
akatudisappoint akamlaza muumini kifo cha mende.
Kwa hiyo ni mfano hai kutoka mtaani kwako.
Mtaani kwetu.
Haina noma.
Huyu ni ila sasa fundishe jamii.
Lakini ili ufundishe jamii basi kuna mwingine naye yuko huko anaweza kaa na mchungaji wake.
Basi kuna mwingine naye ana mtaani wake ambaye anamjua.
Vipi dada yetu wa Igunga, Simoni Udangani, mbona alishapata mchumba? Yule fundi gereji sikamteka bibie na wamefungua mgahawa, yani wote mama ntilie. Wengi wameamini huu mstari ni wa Shilole.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Yaani ndo mbaya. Kwani kwani
Endelea na kusikiza kwamba wengi
Wengi wameamini huu mstari ni wa Shilole.
ya tumepitia pitia na nimeona comments. Nilikuwa najaribu kumwambia mtu kitu kimoja, yani kwa mtu kujifikiria kwamba yeye amesemwa wakati hatujataja jina. Ndo kazi ya fasihi hiyo. Tukirudi sasa shule kule, umeelewa vizuri kwamba unapodeliver ile output basi kila mtu anaweza akahisi tofauti. Mimi nimeangalia population ya watu wa Igunga Tabora ni watu kama 900,000 hivi. Mathalani kuna mabinti kama 500,000. Katika mabinti 500,000 unataka unaambie wale mabinti 500,000 wote hakuna anayefanya biashara ya upishi? Wote tu ni wakulima?
Okay, na kwa
Lazima kuna mpishi mmoja. Watu 500,000 Igunga hamna binti anajishughulisha na upishi? Lazima yupo. Wale watu 500,000 ni wake za watu wameolewa, wengine wana date. Hakuna ambaye ana mchumba fundi magari.
fundi gereji ni lazima kwamba Igunga magari yao
Yaani wote tu ni madaktari, walimu.
Wasiasa sana.
Igunga magari yao watengenezi wote mazima ni 5.
hawatengenezi. Ya.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo lazima tu kuna mmoja hapo ambao na sisi Igunga tumefanya show kama miaka mara tatu hivi mfululizo.
Kabisa.
Kila mwaka lazima tupite Igunga pale vile Nzega tusalimie mashabiki wetu.
Na last time ndo tulikutana naye huyo dada.
Kwa hiyo wakati nafanya ndio
Nani? Nani udada ulikutana?
Sio dada wa Igunga huyo.
nakuja hapo nisikilize huyu ambaye sisi tumepita naye, umeelewa vizuri. Na nyimbo inatoka, imagine yeye ndo anatuma message. Yaani mimi na yeye Stamina tumejuana, tumekuja kwa sababu kwenye show nyumbani kwetu Igunga ndo umeenda kuniimba mimi. You understand? Huyo mdada ambaye sisi tunaenda tukala hata kwake, yeye anatuambia hivyo. Kwa hiyo tukirudi mtaani Dar es Salaam tena kwa mtu anatuambia eti tumemuimba shishi.
Make
Tunamshika.
Kiukweli
mnaonekana kwenye video ya ukoko mkila ile.
video ile imesambaa sana. Video imesambaa. Kwa hiyo nikaja kujifunza tu kwamba unapodeliver kitu, ya kila mtu unajua unaweza kuangalia hata movie nyumbani ukahisi movie wameniactia mimi nini? Mbona amefanya vitu kama mimi? Ndio nguvu ya fasihi ilivyo. Sasa kuna mwingine anashindwa kuzuia miamko, anaona kabisa hapa nimeimbwa mimi, hapa nimeigizwa mimi. Kwa hata mimi nimemuona Bizuena naye pia amepanic yeye kwamba amenitajia mume wangu yes Shilole.
Okay. Shilole.
Amenitaja na mimi nikaona, lakini sasa mimi sinajua nguvu ya fasihi kwa sababu mimi ndo napokea simu, kuna mwingine anasema nimemuimba yeye. Lakini hamna jina Shilole kwenye ile nyimbo wala jina Uchebe.
Okay. Ukuwaza wakati unaandika hiyo line, ukuwaza kama hii inaweza kuleta utata kwa Shilole.
Kila nyimbo tunazoandika kiukweli hivyo.
Lazima zetu tatu.
Kwa sababu mwisho wa siku nikamwambia Stamina labda tusiitoe na exclusive tu ambacho watu wajui.
Alafu
Kijiwe Nongwa imekuwa edited sana.
Kama mara ngapi?
hii version ya nne. Ya nne ndio imetoka.
Yani
Version ya 4 ndio imetoka.
ambao ni alikadhalika Mapala Panda ilikuwa hivyo.
Same applied hata kwenye Palapanda hivyo hivyo.
Yaani na rekodi kwa sababu ilikuwa labda tuseme tunatoa hiki, tunaenda tunasikiza sema hapana, hichi tukipunguze, hiki tukitoe kabisa. Hichi tufanyaje? Unakaa na timu wanasikiliza. Na lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa kufanya ngoma iwe rafiki na platform zote.
Media zote, umeelewa vizuri. Tukitoa nyimbo ipigwe na kila media, tukitoa nyimbo ipokelewe na kila rika, watu wa have fun, lakini wajifunze, wachukue some inputs pale, wajifunze kitu, wapate kitu kutoka kwenye nyimbo. Kwa hiyo juzi nikaa namtania Stamina, namwambia da, yani kama hivi tu reaction yake ndo hivi, tungelitoa ile version la pili ingekuwaje? Brother akaniambia, je, tungelitoa ile la kwanza kabisa, you understand? Kwa hiyo hivyo yani.
Na ambao walikuwa kuna watu walikuwa wanashauri labda wanasikiza wanasema hapana bana hii tu edit, au ni nyinyi wenyewe tu mlikuwa mnakaa mna
Nikisema team namaanisha ndo team ya ROSTAM. Mimi na Stamina ndo heads, kwa sababu si ndo tunaandika, si ndo tunafanya muziki. Lakini tuna watu wetu, unajua, tuna mtu kama Moko anasimama kama project manager wa ROSTAM, kwamba hii project naipeleka duniani, wewe unaonaje kwa sikio lako? He used to be radio presenter, kwa hiyo kidogo ana upewa kuweza kuona. Kuna friends wengine wapo, you understand. Kuna studios wa producers wakina Touch, bwana hii ukiitoa hii media hii Millard ataipiga, ila yule jamaa hataipiga. Basi ili wapige wote tutoe hichi kitu. Ndio tukafanya hivyo. Lakini kuhisi bwana ikienda fulani atahisi hivi. Sometimes yani tumehisi kabisa, kuna muda unaona kabisa hii ikienda yule anaweza akahisi hivi. Sasa tutatoa vingapi? Basi tutakuwa tufanye mziki.
Okay. Na kwenye hizo verse ambazo mmezifuta, walisema wasanii ama I mean watu ambao wangeleta matatizo ni wasanii ama ni wanasiasa au ni watu aina gani?
Ipo kote kote. Lakini kwa nini unazungumzia wasanii? Yaani kwa nini una base kwenye wasanii wanasiasa?
Ah, no, nimetoa mfano, nimesema wasanii na wanasiasa.
Mi yani ukiendelea point yangu, tulijaribu kutengeneza mziki na ngoma ambayo itakuwa rafiki kwenye platform zote. You understand? Ndio hicho ambacho tulikilenga. Kwa hiyo tulichokitoa, unajua watu wanashindwa kuelewa, kuna mziki unaweza kuufanya alafu baadaye sasa unataka ukafanye tamasha labda ROSTAM Festival, unataka uende ukaombe sponsorship kwa mtu fulani. Lakini unasahau sasa yule mtu unaenda kumwomba sponsorship huko kwenye nyimbo huko. Kama ulipita, kama ulimaliza, unajua vile Roma kuna kipindi alitoa wimbo unaitwa Pastor.
Yeah. Yeah.
Ukao upigwe redioni kwa sababu watu wanahisi hao mapasta ndo wanapeleka matangazo mengi sana kwenye hizo radio. Yaani ndo kama wanalisha radio kwa hela wanaopeleka kwenye. Kwa hiyo hatuwezi Roma kupiga nyimbo yako, alafu tumalize kupiga nyimbo yako tupige tangazo la huyo mchungaji. Kwa hiyo Roma kama unatuzibia. Kwa hiyo ndo engo yetu ilikuwa hapo. Tutengeneze nyimbo ambayo itakuwa rafiki.
Okay.
So tulivyovitoa kuna vitu vya politics, umeelewa vizuri, alafu kuna vitu vya wasanii pia. Wasanii kama wasanii, kwa sababu nyimbo imeongelea politics, mambo ya sports, entertainment kwa ujumla, maisha ya watu binafsi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuliangalia tu hichi kinaweza kikawa kikubwa sana, lakini tulipofikia time kuna muda sasa tunaona brother tunaona mbona imebaki mistari 8, ushafuta yote, sasa unamaliza nyimbo, mwisho itabaki tu jina Kijiwe Nongwa. Kwa hiyo awamu nyingine bwana funga, close the project, peleka duniani.
Shilole katoa ngoma ya dakika 2 ambayo amewajibu, inaitwa Staki Mazoea, na kaweka na picha zenu kwenye cover kabisa. Sijui kama mmeisikiza kwanza hiyo ngoma.
Labda Stamina.
Mimi nisikiza intro.
Usikiza intro tu. Ukuendelea kusikiza ngoma.
Nilikuwa na vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo sikuona kama ni naweza yaani niliendelea tu na vitu vyangu
Hata hujaipa attention kabisa.
Vitu vingi unakula ukoko au anasikia bwana vitu vingi unakula ukoko.
vingine. Yaani kuna vitu vyangu vingi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nikasikiza tu intro, afu then nikaendelea na vitu vingine. Lakini sasa ndo kama ile tunapoongea. Yaani hata nikisema niipe sikio kwa kitu kwa ajili ya nini? Mimi hatujamtaja mtu. Kwa hiyo
Okay.
Au labda wewe ndio utuambie, labda umeisikia, labda ime
labda umeisikiliza.
Nimeisikia.
kwa sababu kama ameweka hadi pictures za
Ameweka actually kwenye YouTube yake, ameweka picha zenu nyinyi wawili kwenye cover.
Okay.
means ni nyimbo ambayo inatoa.
Ni ngoma ambayo inawahusu nyinyi.
Inatuhusu sisi.
Okay.
Na mistari yake pia. Roma hujaisikiza ngoma?
La hasha, sijaisikiliza.
Unasema hujaisikiza. Stamina utaisikiza baadaye au ndo ulivyosema kwamba ulisikiza intro?
Ukinihadisia tu nitapata picha ya ngoma gani naweza.
Mimi najua nitakutana nayo tu, nitaisikia.
Okay. Wewe utaisikiza baadaye lakini, si ndio?
Yaani ukinihadisia, kama ukinihadisia ngoma yote na nikaelewa ni ya muundo gani, sidhani kama nitasikiza tena. Vitu vingi sana vya kusikiliza.
Mistari yake anasema kwanza Sister Amina. Umeona eh?
Ambao kali hiyo.
Kali.
Kali, haina tatizo.
Okay, anasema Sister Amina na Sister Romalicious. Unaona?
Majina ya Roma na Stamina kama
Roma ameyanyumbulisha.
najua anamaanisha kwamba Stamina sio star, yani sio sister Amina.
Sio star, Star Amina.
Kumbe ni Sister Amina.
Sister.
Ambaye sio mimi, sasa mimi sio star. Kwa hiyo nina sababu ya kupata.
Anasema hivi, watoto wa kiume akili za kidada, simlitaka kiki leo mtajimada. Mwasafiria nyota na mmekosa mada. Kinyimbo kimoja mnamuita bwana yake chawa.
Okay.
Ndio moja ya mashairi hayo.
Ni sehemu ya mashairi.
Kwanza mimi ningesema niongee kwa mimi ninavyomjua Zuena. Ya Zuena ana uwezo wa kuandika kitu kama hicho. There is someone behind ya.
Kweli?
Kuna mtu kanunua ugomvi.
Shishi hawezi. Shishi kwanza sio mwandiko wa Shishi. Sio mwandiko wa Shishi. Yaani Shishi yani hivyo hawezi. Kuna mtu tu atakuwa nyuma yake.
Okay.
Umeelewa vizuri. Lakini ndo nadhani narudi pale pale. Sipendi kuongelea sana lakini amecatch, lakini ni moja ya matokeo ambayo pia ndo results ambazo tulizi expect sisi toka tuna andika kwamba kuna mtu inaweza kaje kamuhisi hivyo akaamua kutake action, labda akaenda extra mile. Kuna mwingine atakwambia tu nimehisi kama ameniambia, akacheka. Kuna mwingine ndo anaamua sasa asafiri hapa hapa bwana, ngoja na mimi hapa nikae chini niandike, labda yeye na ameamua aichukue hiyo.
Okay.
Umeelewa vizuri lakini nitabaki tu kujiuliza kwa nini anafanya hivyo wakati hajatajwa.
Mmewasiliana kwenye simu, maana mnaonekana ni marafiki mna.
Haya sana. Mimi lazima niendage pale ndo kijio changu kula.
Toka mmeachia ngoma mmewasiliana naye?
Yeah, mimi nimechat naye jana. Jana nimechat naye.
Mimi mwenyewe leo nimechat naye.
Hata nadhani nimechat naye.
Anasemaje?
Anacheka tu, anatuma emoji za kucheka nyingi.
Cheka tu, cheka emoji za kucheka nini?
Anatuma emoji za kucheka nyingi. Lakini sijabahatika kweli kusikia nyimbo, sijabahatika kweli kusikia kiukweli.
Okay. Okay. Sawa, tunaenda line kwa line, tunamalizia chache hizi. Kuna demo aliachiwa mtoto, akaolewa na mtoto, akaachana na mtoto, akabaki anamlea mtoto. Mimi kidogo mmenichanganya hapo kusema kweli. Kuna demu aliachiwa mtoto, akaolewa na mtoto, akaachana na mtoto, akabaki anamlea mtoto.
Anamlea mtoto.
Nani anazungumziwa? Tukio gani linazungumziwa?
Line ambazo zimetoka kwenye Kijiwe Nongwa bwana, najaribu kuzikata hizo nne nne na ziposti kwenye Instagram. Naomba hata Stamina post. Alafu nasema umeelewaje? Basi pale ndo nagundua nguvu ya fasihi.
Unagundua
Comments 322.
Kila mtu ana wazo lake.
Kila mtu anaongea la kwake. So naona mimi kama mwalimu ambaye nimewaletea watu kwamba bwana mada iko, topic iko hivi, mwasilika wa ugonjwa wa ukimwi, andikeni hapo. Ese maneno kadhaa, kila mtu ataandika kwake, haziwezi kufanana. Kwa hiyo ndo kile ambacho nakigundua hapo hivyo. Hiyo ni ya mimi hapa nilileta. Maskani kule Tanga kuna jirani yangu ambao ndo scenario iko hivyo hivyo. Unacheka nini? Aliachiwa mtoto. Baada ya kuachiwa mtoto akaa naye, lakini akaja akaolewa na mtoto. Kabisa, true story.
Okay.
Lakini alivyoolewa na mtoto ndo wao kukaa sana. Akaja akaachana mtoto, sasa hivi kabaki anamlea mtoto. Kwa hiyo ndo Stamina, sababu nimemhadisia akaniambia hizi ndoa za mjini bwana hizi.
Mimi
Hizi zina changamoto sana. Nikamwambia kwa sababu zinafungiwa chumbani, wakifunga ndoa
Zinafungiwa chumbani. Zile
zinavunjikia
hatujui, lakini wakiachana ndo
zinavunjikia
sawa.
shughuli yote wanaileta Insta.
Instagram.
Sisi tunashangaa tu bwana jamaa ameachana, mwingine anaulizwa walioana lini. Kwa hiyo ni ndo hip hop naongelea mazingira ambayo yamekuzunguka. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mazingira yangu yalionizunguka nikachukua nikampa story Stamina kutoka Tanga na mhadisia.
Na huo mstari watu wanasema, mimi napita nasoma sana mashabiki wanasema nini?
Comments wanasemaje?
Kwamba ni Dogo Janja na Uwoya.
Wanamtaja nani labda? Dogo Janja ni mtoto hivi? Kubwa zima lile.
Mkubwa kabisa yule.
Kweli?
Hem, nipe hiyo scenario ya Dogo Janja vipi?
Sema je bwana.
Hem, ipange hiyo Dogo Janja anakaaje hapo?
Hebu ipange hapo. Hebu
Yani so mimi nachukua cha mashabiki unajua.
sasa tukikichukua cha mashabiki.
Mimi sijasema ni cha kwangu.
Yani ndo kuna binti aliachiwa mtoto.
Binti aliachiwa mtoto.
Ndo Dogo Janja.
Kwa hapo utakuwa unamaanisha ni nani?
Ngoja nirudie. Demo aliachiwa mtoto. Akaolewa na mtoto.
Akaolewa na mtoto.
Mtoto.
Si ndio? Akaachana na mtoto, akabaki analea mtoto.
Kabaki anamlea mtoto.
Sawa. Kwa mashabiki nadhani kwa sababu gani wamesema hii line. Uwoya alikuwa ameolewa. Akaachiwa mtoto. Rest in peace kwa marehemu.
Na marehemu.
Alafu akaolewa na mtoto, sasa ndo wanamleta Dogo Janja hapo. Kwamba ameolewa na mtu ambaye ana umri chini yake.
Kama inakuja kuja fulani lakini
Hapo je bwana.
Kweli.
ukiwaza kama inakuja.
Bana basi kumbe
Alafu hivyo vitu ningekuwa naviwaza kabla sijaandika ngoma, basi ningeweza kuchora
sisi tunaweza kucheza sana na akili za mtu.
Akaachana na mtoto, kwa hiyo akaachana na Dogo Janja, akabaki anamlea mtoto ambaye ni wa kwake.
Yeah. Mtoto.
Na wale walioana kabisa. Inakuja kuja.
Inakuja kuja.
Yaani kama tungepata hizo idea kabla hatujaandika, tungeweza kuandika nyimbo nyingine nzuri zaidi. Sawa, mashabiki wana uwezo sana wa kufikiria
Siasa hizi.
Sana.
kiukweli.
Bana, Stamina pia umechana kwamba Bongo ndio nchi inayosupport sana ujinga. Ukasema Robo akasema utashangaa Ambaruti kalashavu la ubalozi wa Kinga. Ni ujinga gani mwingine ambao mliona ulipewa support tu lakini kiukweli hakustahili?
Ukirudi nyuma hapo tuko na line tumesema Nabii Tito na Dr.
Nabii Tito na Dr. Shika nadhani wamesahauliwa.
Shika tayari wamesauliwa.
Yeah.
Alafu huyu akaja na biriani zao Mariamu biriani anapika na anapakuliwa.
Kasema mwazao Mariamu Biriani anapika na pakuliwa.
Bongo bwana ndo nchi na support sana ujinga, utashangaa Mbaruti. Tulijaribu kuvikusanya vitu ambavyo Sometimes tunakaga bongo vinazukaga, tunajua tuna vitu vingi sana ambavyo inabidi vizuke.
Yeah.
Tuna vitu vingi sana ambavyo inabidi vizuke na viweze kufanyiwa utatuzi.
Mm.
Lakini kuna vitu vingine vinazukaga vya kijinga tu na bado vina take control muda mrefu, azifu kama kuna kitu kimoja kikubwa. Kwa hiyo ndio maana tukaona hata ukiangalia, hata ukichunguza hata kwenye mitandao tu Bongo tuna support sana vitu vya yaani ujinga ujinga tu wa vitu vya kijinga jinga ndo ni michongo yetu.
Mm.
Lakini kuna vitu vya maana vinafanyika vya hapa hapa nchini, huwezi kukuta mtu anavifuatilia.
Mm.
Yaani huwezi kukuta mtu anauliza sijui barabara ya wapi imefanya kama imeshawekwa lami au nini na nini.
Mm.
Lakini unaweza kaja kitu cha kijinga kika trend wiki nzima. Kwa hiyo ndo ilikuwa salufi yetu ya kuileta hivyo vitu vya tujamaanisha akina Dr. T, akina Sia, akina Dr. Shika, akina nani ni wajinga.
Mm.
No, vitu vinavyo trendiaga hivyo.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa naongezea kwa point ya Stamina ni kwamba labda tunahitaji mtu amonitor hivi vitu, lakini ni kwamba kama vitu haviko balanced.
Mm. Mm.
Sasa research yangu nilisi Bongo, lakini it's worldwide. Hata ulimwenguni huko ukienda mataifa mbali kuna vitu nonsense vinapewa sana kipaumbele. Kuna mzungu mmoja aliwahi kutokea ndo akasema stop making stupid people famous.
Mm.
Lakini mimi kwa kuongezea hiyo quote ni kwamba labda tu balance.
Mm.
Tunachoumia sisi ni kwamba haviko balanced. Bongo anaweza akatokea mtu wa kawaida tu hana content yoyote. Mimi naamini Bongo Tanzania tuna content kubwa sana hasa kwenye watu wa tasnia habari. Lakini akaita press.
Mm.
Kuna siku moja tuliwahi kumtania kwenye group letu la WhatsApp ndugu yetu Askofu TZA kwamba da Askofu hadi pia unaenda yani huko, yani sitaki kumtaja lakini mtu yani wa kawaida yani na hana chochote cha msingi kiivo anachoongea.
Mm.
Alikuwa na mic kama 38 hivi. Mic nyingi yani unajua mpaka unashangaa huyu binti anaenda kuongea kitu gani?
Mm.
Yaani hadi frequency zinaweza zikaingiliana.
Lazima ziingiliane. Yaani wakati nasema mic, unajua kuna wale waandishi wanachelewaga, kuna wengine ndo anakuja simu na ile nini ya mic anakuja kuiweka pale kama akachelewa foleni.
Eh.
Sasa nikashangaa, sasa nikaa naangalia logo za mic nione ni media kubwa, media ndogo.
Mm.
Nikazikuta kubwa. Kwa mimi ninakuwa disappointed, lakini natumia busara kuidefine.
Mm.
Busara vipi?
Mm.
Naambia kwamba tatizo tukiongea ndo yule binti labda anaongea mtu yote naye ni kama mimi mtafutaji. Ana mama mdogo nyumbani, ana watoto, ana shangazi, ana mjomba. So ukimwattack kama hivi bwana, vitu nini unafanya?
Mm.
Stop making stupid people famous. Lakini naye ndo njia yake ya kutafuta ugali.
Mm.
So naye anaweza akaitana off kwamba hata nyinyi pia mnavyoimba mimi naviona labda havina mantiki. Kwa hiyo hata nyinyi pia mnatafuta mkate wenu na mimi natafuta mkate wetu.
Mm.
Kwa hiyo tukiconclude lazima tu balance. Tu balance hivi vitu. Nafuatilia sana mfano trending za YouTube. Utakuta number 1 mpaka 10 hakuna mziki.
Mm.
10 mpaka 20 hakuna mziki.
Mm.
Haimaanishi wasanii wamemute watoe ngoma. Kuna ngoma kibao kila siku watu wanaachia ngoma, lakini namba 1 hadi 20 inashikiliwa na vitu. Bwana juzi yule nani bwana tulimuona yule mama ana 4.5M views.
Mm.
Lakini sasa nilichokitazama mama tukamshika mtoto mdogo anakimbia naye huko polini, watu sijui wanahisi anaenda kufanya nini, kumbe mtoto anaenda kujisaidia, lakini ndio imekaa namba 1 sio on trending ina views wengi.
Mm. Mm.
Lakini mimi najua kuna habari nyingi nzito ziko huko ambazo sisi wabongo hatuzifuatilii. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto sana. Sasa kwa nini tunailalamikia? Kwa sababu hatutengenezi kizazi positive.
Okay.
Kizazi kikiamka asubuhi kaenda kuangalia kwenye media, kikaona habari hizo hizo, habari hizo hizo haziko balanced, kinaamini labda hiyo ndo trending, kinaamini hayo ndo maisha, kinaamini hao ndo watu ambao wanawa inspire kwa wanawafuata wale.
Mm.
Na ubaya ni kwamba wale ambao wana positive content hawapewi nafasi, wenye negative content wanapewa nafasi. Kwa hiyo kama mimi kijana wangu Ivan ana miaka 6 sasa hivi, akiamka asubuhi anasikiliza nyimbo ambazo ni negative content, si ataamini ndo muziki, atakuwa inspired na wale.
Mm.
Kitu ambacho kina Roma hatukujengwa hivyo miaka ya nyuma.
Mm.
Sisi tulijengwa na positive comments, ndo role models wetu, ndo maana tunaanza kudeliver hivyo. Kwa hiyo sisi ambao ni wafuasi wa positive content, tukiona hicho kitu sasa hivi hakipo, tunakuwa so disappointed.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza kaona sasa hivi ni poa tu kibiashara, Millard ana Ayo TV anapata views wengi. Man, 2025 tutakuja kujuta kabisa. Utashangaa vitu vyote vimestaki, una wasanii A-list 20 lakini hamna chochote wanachodeliver, hawashawishi tena majority, show hazijazi tena kwa sababu ile positive content imepotea.
Mm.
Watu walishabikia tule kimehemko kwa miezi miwili mitatu vikafa.
Mm.
Kwa lazima watokee watu waamshe amshe, yani wawazingue wazingue kwamba oya kausheni bwana, huyu mtu kafanya press conference ana mileage gani?
Mm.
Ziende mic mbili tu ili mwenyewe ajione anachokifanya sio kitu. Kimpa nafasi sana basi anaamini hii ndio njia.
Okay.